Sasa Shirika la Nyumba la Taifa katika mazoezi ambayo yanafanyika ya kuhakiki nyumba zake na kujiridhisha nani anayekaa kule kwenye nyumba hizo, ilikuja kubaini kwamba mmiliki wa awali Bwana Paul Kiauka Njau alishafariki, na nyumba hiyo ambayo tunaizungumzia leo ikawa inaendelea kutumika na kijana wake ambaye tutamzungumza baadaye. Sasa baada ya kubaini hilo, Shirika la Nyumba la Taifa liligundua kwamba apartment namba 006 katika nyumba hiyo inakaliwa kinyemela na Bwana Dani Paul Kiauka ambaye ni mtoto wa marehemu, na shirika lilifanya juhudi za mara kwa mara za kumuita mtoto huyo wa marehemu ili hatimaye aweze kuelimishwa juu ya sheria iliyopo, lakini pia kama angehitaji upangaji aweze kupatiwa upangaji, lakini mwisho hakuweza kukubali na hakuweza kuja kuongea na Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Kilimanjaro. Hivyo ikabidi mkoa wa Kilimanjaro, kwa maana Shirika la Nyumba la Taifa Kilimanjaro, lichukue hatua thabiti za kurejesha nyumba hiyo ya serikali mikononi mwa shirika, na ndipo tarehe 29 mwezi wa Desemba mwaka 2023 kwa kutumia dalali wa mahakama wa Majembe Auction Mart, shirika liliweza kufanya zoezi la kuweza kumuondoa mvamizi huyo kwenye nyumba hiyo, lakini katika hali ya kushangaza Bwana Dani Kiauka aliweza kuwapiga wafanyakazi wa Majembe Auction Mart ambao walikuwa wakitekeleza wajibu wao wa kisheria waliokuwa wamepewa na Shirika la Nyumba la Taifa kwa mujibu wa sheria namba 11 ya mwaka 2005. Sasa baada ya kufanya hivyo, shirika liliweza kufanya juhudi mbalimbali ikiwemo kumuita na kueleza vyombo vya serikali ili viweze kuchukua hatua za huyo mtu ambaye inafika mahali anapiga watu kwa mali za serikali. Likimtumia Majembe Auction Mart limeweza kumtoa Bwana Dani Kiauka katika jengo hilo, katika apartment hii ambayo anaitumia kinyemela kama mvamizi, na apartment hiyo sasa Shirika la Nyumba linaenda kuipangisha kwa Mtanzania yote ambaye atakuwa anahitaji. Nitoe wito kwa wale wote ambao wamepewa haki ya kutumia nyumba hizo kwa maisha yao tu, ni vizuri ndugu zao, jamaa na wote wanaohusika na hao waliopewa haki hiyo, pale inapotokea mtu huyu amefariki, ni wajibu wao kurejesha nyumba hizo katika Shirika la Nyumba la Taifa. Sisi katika shirika tunaendelea kuzikagua nyumba zetu, na ni si vizuri kwanza kupita na kuuliza kwamba fulani yupo hai au hayupo hai. Kinachotakiwa ni kwamba wale ndugu wa yule mtu aliyepewa haki hiyo ni vizuri wakaweza kutii sheria na kuhakikisha kwamba wanarejesha nyumba hizo kwa mujibu wa sheria ili ziweze kupangishwa kwa wenyewe wakiomba au kupangishwa kwa Watanzania wengine. Huo ndio wito wa shirika naotoa leo, na tunaendelea na zoezi la kukagua nyumba hizo ili kuhakiki wanaokaa nyumba hizo kama ndio hasa bado wale waliokuwa na haki ya kuendelea kukaa kwenye nyumba hizo kwa maisha yao tu.
Kuhusu hapo chini kwenye hilo duka, hilo mimi nimeachiwa na marehemu. Umenielewa? Nilianza kuingia pale 79. Official kabisa nikabaki naendesha mwenyewe shughuli zangu pale za biashara ni 84. Sasa kuhusu hawa watu waliokuja wanajiita pale, lakini nilivyowaona nikauliza, vipi nyie mnahusika nini, mnahusikaje hapa? Wakaniambia bwana, tumeona ili eneo la wazi, tunaona la kwetu, lakini hata wenyewe hatujui likoje likoje. Umenielewa eh? Baada ya ile tafrani iliyotokea pale, niliwaripoti polisi. Kwa hiyo walionywa na OCS na OCD wasifike tena pale. Tukaenda polisi pale na hii tarehe 29 nilifungua taarifa polisi pale ya mwezi wa 12 na wakakubali, wakaelekezwa na nani hii OCCID na OCS wasifike eneo lile. Basi tukaafiki na mimi nikiwepo, nikarudi zangu kwenye shughuli zangu na wao wakarudi. Juzi tarehe 20 na tarehe saa 5 nikawapelekea barua ya mwanasheria wangu wa serikali, ya mwanasheria ikiulizia yani ni kuna kitu wanachohitaji kwangu, umenielewa eh? Wanavyosema kwamba labda eneo ni lao au vipi, yani watupe ufafanuzi. Nikawapelekea barua tukaachia. Sasa ukisema leo usiku nimeamka asubuhi saa 11 napigiwa simu naambiwa bwana kuna watu wameingia usiku na mabunduki na kikosi wamevunja kwenye eneo langu, wameondoka na vitu vyangu. Mpaka sasa hivi ninavyoongea na nyinyi sijui vimeenda wapi. Sijui hata aliyoko sasa hivi aliyotoa maelekezo ni nani.
Sijui hiyo security ni kampuni gani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.